If counties will be more prepared, of course, together with the national government, it will be easy to save the lives of our people. I was seeing that by now we have lost around 69 lives across the country. One life lost is one far too many. No life deserves to be lost because of something that we can contain as government. I encourage my colleagues across the country that we take this matter seriously and save the lives of Kenya. Sisi, we were not very affected in terms of the flooding, and because number one, tumefanya rampant solid waste management plan. Tumetoa taka, tumezoa taka sana eneo zetu za Mlolongo, za Athi River, Machakos, Tala, eneo yetu ya kule Joska. Tumeweka bidii hii mwaka na mwaka jana tumetoa kabisa, ndio upate sababu one of the challenges ya flooding ni hiyo clogging of the drains by solid waste. That is one. Number two, we have done serious sensitization on the themed on the basis of my waste, my responsibility, ama taka langu jukumu langu. Tuwahimize wananchi wenzetu kwamba ni vyema kila mtu katikati sisi wote tunatoa taka, na ni vyema ukitoa taka uwajibike nayo. Kwa hivyo tumeona hiyo program imesaidia sisi sana, wananchi sasa hawatupi takataka kiholela, na tunataka kwenda kuwa encourage pia wasiendelee, pia waendelee na hiyo mtindo wa kuweka taka mahali inafaa na kuipeleka kwa dump site. Tulikuwa pia na challenge ya private solid waste service providers wakichukua taka kwa manyumba, kwa magorofa na wanaenda kuitupa kwa zile bins zetu, na tumeona hiyo tuchukue hatua, tumewaita, tumeongeleshana na wao, pia tumetoa hizo bins, tumezipunguza na tukasema kila mtu apeleke taka mahali anafaa, na tunafanya day and night monitoring ya watu wale wanatupa takataka mahali haifai. Ile nyingine ni kwamba tumefungua mitaro yetu, tume open our solid waste drain using our equipment, using our officers, na ndio upate kukinyesha maji yanapita kwa urahisi na kwa haraka. Wale cleaners wetu wametusaidia kufungua hizo mitaro, officers wetu wa serikali wametusaidia kufungua hizo mitaro, na pia kwenye KeNHA inahusika because along the main highways and in the urban centers ni jukumu ya KeNHA na KURA kutoa hizo kuclean hizo stormwater drains. Tumeongelesha, tumetoa kule Mlolongo, Athi River na hata hapa Machakos na pia Tala. Mmeona kule Tala watu wetu wamekuwa wakihusika wakiwa mstari ya mbele na tingatinga zetu kutoa takataka zenye haijatolewa na hata mchanga yenye haijatolewa kwa miaka mingi na siku nyingi. Kwa hivyo as we sit now in Machakos, we are very prepared. Pia we have activated our disaster preparedness team. Na hiyo timu yetu ya response iko on high alert. We have an active unit with volunteers who respond on need basis. Kwa hivyo in Machakos we prepared, we are ready, we are set